Halo,
Hello.
Habari?
Mzuri.
We ni Philip?
Yeah, mimi ni Philip.
Yeah, ulikuwa umetafuta kazi mara mingi lakini hujapata kazi.
Nope, sijatafuta kazi.
Makaratasi yako yako mbele yangu na nilikuwa nataka upate hii kazi mara moja.
Ulitoa wapi karatasi zangu?
Yeah, ulikuwa umeapply kazi lakini haukujapata kwa muda mrefu.
Hapo ni wapi?
Hapa ni ofisi ya MCA wako.
Haya, niambie nisikie.
Yeah, nilikuwa hii kazi ninakutakia kwa sababu ni watu wengi wameandika wameapply kazi hii na ningependa uchukue kazi hii mara moja. Mshahara ni shilingi 50,000.
Mshahara sijakuuliza na unaniambia.
Ningependa uchukue mshahara hii na kazi hii mara moja.
Kazi ni lini?
Kazi inafaa uanze immediately, hapo hapo unaanza kazi.
What?
Okay. Sasa huyu umeapply kazi wapi? Nimeapply kazi wapi? Ananiambia ati nimeapply kazi kaka. Ananiambia ati nimeapply kazi kwa county government kwa ofisi ya MCA. Acha nisikie ujanja. Hello.
Yeah, ni vile nilikuwa ninakwambia kazi inaanza tarehe 1 na mshahara ni elfu hizo nimekuambia, na ningependa kwamba uko na pesa ngapi hapo?
Niko na 4,000.
Uko na shilingi 4,000? Hiyo haitoshi, nataka shilingi 10,000 na hiyo pesa ni non-refundable.
Kwani nanunua kazi? Kwani nanunua kazi?
Tume kwa hii namba hiyo shilingi 10,000 sasa hivi kabla kazi haijachukuliwa na mtu mwingine.
Why? Za nini? Acha nikuje kwa ofisi.
Hapana mambo, hapana mambo ya kusema unakuja kwa ofisi.
Ya, acha nikuje kwa ofisi. Kama uko kwa ofisi, acha nikuje kwa ofisi.
Usikuje kwa ofisi, tuma pesa, manake process inataka kuanza saa hizi.
Ndio at least tusort hii issue kwa meza mara moja.
Ni watu wengi wanataka kazi
Kama ni kazi nini na nini, sign kila kitu. Acha basi nifanye hiyo kazi, nitakata kwa mshahara.
Usipofanya hivyo kazi inaenda.
Si ni 10,000 peke yake na unalipa 50K.
Hatuwezi fanya kazi namna hiyo na hatutakubembeleza.
Maybe mnipatie 40K badala ya hiyo 50K, mukate ndani 10,000.
Nasikia?
Ama fanya hivi, hata mchukue 20 mnipatie 30 kwanza.
Kwambia shilingi 10,000 hiyo ni cash, non refundable. Utasema aje tuchukue pesa tukate kwa mshahara mwisho wa mwezi? Hatufanyi kazi namna hiyo. Hii kazi ni yako na hii ndio opportunity uko naye peke yake. Unasikia?
Sina do sahi, hakuna venye utaniambia wewe tuma pesa tena. Na hata okay, niko na hiyo pesa but siwezi tuma. Ile kitu iko nilete kwa ofisi. Nikuje na pesa kwa ofisi tuandikishane tumalizane hapo hapo.
Hapana mambo ya kusema unakuja kwa ofisi. Usikuje kwa ofisi, tuma pesa manake process inataka kuanza.
Sasa siwezi tuma pesa kwa nini? Siwezi tuma pesa kwa M-Pesa. Sawa? Yes, siwezi.
Hii kazi ikienda mi sitasikia vizuri, manake hii kazi nilikuwa nakutakia wewe kwa sababu natoka kwa kaunti yangu na kwa ward yangu. Umesikia? Kijana, hiyo mchezo unafanya si mzuri, ni kama hauko serious. Ati ulisema uko na pesa ngapi? Wacha tu nikusaidie. Ulisema uko na ngapi?
Niko na 4,000.
4000. Tuma hiyo 4,000 saa hizi. Alafu hiyo zingine utamaliza kesho. Umesikia?
Sawa, wacha nikimbie M-Pesa niweke alafu nikutumie. Sawa?
Utakuja na hizo zingine zitabaki shilingi 6,000 ukuje nazo kwa ofisi kesho.
Sawa, wacha nimtumie ngiri 4. Okay.
Oi, zimeingia 4,000 hapa, 4000. Wow, from Philip. Sawa sawa. Wacha kaenda hiyo ofisi, kanajifanya kajanja lakini tumekula. Thank you. Thank you. Thank you.
Hebu nimpigie.
Wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa.
Oi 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 oi. Nimekosea.
Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa.
Ni mteja. Shit.
Ai, watu ni wajanja wallahi. 4K zote zimeenda hivyo flat. Sasa ni mteja.
Samahani.
Ni mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa.
Kuna wakora guy.
Nimeoshwa.
Sawa, acha ziende. Acha tu ziende. Zimeenda, zishaenda hizo. Sasa ni mteja.
Oi.
Dhambi ni mbaya, itakupeleka jehanamu. Dhambi ni mbaya.